Niendelee kukuambia kuhusu simu kwamba usiwe na wokovu ambao utasema hakuna chochote mchungaji, nyie mko kimwili, mimi nitakuwa wokovu wangu anaujua Roho Mtakatifu, kwani nyie ni Mungu? Mi Roho Mtakatifu ndo anaujua wokovu wangu. Nataka nikujulishe, kazi ya mchungaji ilikuwa ni kumchunga mtu. Kama ni kondoo asiende kula mazao ya watu, ni kumchunga. Kazi ya mchungaji itakiwa ajue kijana wangu ana mwenendo gani, ana tabia gani, ana urafiki na nani, wanaongea nini, hiki anachoongea kitamjenga, kitambomoa. Ndio kazi ya mchungaji. Kwa hiyo mchungaji ana mamlaka kibibilia wa kukagua mwenendo wa kondoo na kujua kondoo anaenenda vipi na kujua kondoo ana maisha gani. Usiseme mimi atakayenijua ni Mungu. Hapana, maandiko anasema wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu. Sio matendo atayaona Mungu, hapana. Matendo atayaona watu. Watu, jamii inatakiwa ione matendo, jamii inatakiwa ione mwenendo, jamii inatakiwa ione namna unavyoenenda, vile unavyoenenda umekuwa baraka kiwango gani. Sasa ninachoongea hapa ni kwamba kwa nini walokole wengi hamko tayari simu zenu zikaguliwe? Baadhi ya walokole wana michepuko, baadhi hawana michepuko, ila namna usemi walionao, kwa sababu Biblia inavyosema muwe na sifa njema hata katika usemi. Usemi walionao ni usemi wa kipagani, yani wana maneno ya kipagani. Acha na haya, kuna maneno ambayo ni ya kipagani, ila yenyewe unaweza kuongea mbele za watu. Haya mambo shwari, poa, ni maneno ya kipagani. Mimi huwezi kunikuta naongea, lakini maneno ya kipagani. Sasa kwa mfano, kama ni mtu ni mke na mume, meseji zao zimejaa umalaya, ila anasema mimi huwezi kunikagua simu yangu kama nina mambo ya siri najadili na mke wangu. Katika kila jambo utakiwa ujipatie sifa njema, sio najadili tu umalaya, umalaya, umalaya. Ndio maana walokole sasa hivi hata hizi ndoa hazishikiki, ni furu umalaya wanavyojadili ni umalaya. Story wakikaa unakuta ni mwanamke yuko kwenye kijiwe cha saruni, umalaya, umalaya, umalaya. Wokovu hauko hivyo, wokovu haujawahi kuwa hivyo. Wokovu ukibadilika mwenendo, ukiokoka mwenendo wako wote unatakiwa ugeuke. Ukiokoka kila kitu kwenye maisha yako inatakiwa kigeuke. Kristo peke yake ndo aonekane, ni Kristo aonekane kwenye maisha yako, sio kitu kingine chochote. Sasa narudia tena, kama uko tayari simu yako kukaguliwa saa yoyote, wewe jua haujaokoka bado. Fanya mpango uokoke, ubadilike maisha yako.